Maisha yetu USWAZI, ingawa ni magumu, ila huku mambo safi. Usiende peku, usiende peku mzazi, maana kumi waye yamesambaa ile shazi. Ni kawaida mambo geta kwenye chocho, ukikaa vibaya utaporwa mpaka mtoto. USWAZI, USWAZI, USWAZI ni kama wema, kumbe ndwao majambazi. Sema nini huku vitu fulani uhakika, miguu ya kuku daga mchele mpaka shiva, singeli bakola huku ni mwake mwake, kangamoko dembe dembe, huku ndo chimbuko lake.
Huku ndo Uswahilini kwetu, huku ndo maskani yetu, tunavimba tu mtaani kwetu, God ana bless yani yetu.
Uswahilini, Uswahilini kwetu tunakopoa maskani yetu, yeah, mtani kwetu ana bless ni yetu yetu.
Uswahilini, Uswazi, Uswahilini, Uswazi, USWAZI kila kitu kiko poa, kiko poa.
Ehe, afadhali Bigi nimekuona ndugu yangu. Nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu, lakini nashukuru afadhali nimekuona.
Nashukuru kwa kutambua uwepo wangu kwako. Umeona? Alafu isitoshe ujue ni mwenyekiti mzuri na unagombania nafasi yako inafaa. Kila nikizunguka maskani hamna mtu mwingine yote ambaye anamzungumzia, ni wewe peke yako. Umeelewa?
Sasa sikiliza James, mimi nakuamini na ndio maana nimekutafuta wewe kwa kuwa unajulikana na wazee na vijana na mtaa wote wanakuelewa. Sasa nachoomba mimi Bigi unifanyie kampeni mimi ili nishinde, niwe mwenyekiti wa serikali ya mtaa katika mtaa wenu.
Na isitoshe juzi nimeenda kukaa pale kwenye tawi la Simba kwa Ulenge pale. Umeelewa? Wanakuzungumzia wewe tu. Umeelewa? Wanasema kabisa kuna mdada. Yaani ufanyaji wake wa kazi ni mzuri kabisa. Yule anafaa kabisa kuwa mwenyekiti. Umeelewa? Sasa yani nilikotoka huko nikitaka nikuje kukuambia maneno haya haya. Sema kwa sababu umejua kwamba uwepo wangu mimi kwako ni upi. Nashukuru.
Sawa Bigi, mimi nakuaminia.
Sisi ndo tunahitaji vijana. Sisi tunataka mwenyekiti kijana.
Bigi. Ah, nakuelewa no.
Usiwaze.
Bigi, hiyo ni hela nimekupa. Nimekupa hiyo hela ili uifanyie kazi. Sio uchukue langu kaonge wanawake. Mimi nataka nishinde, yani pige kampeni nishinde kwa kishindo. Niwe mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wote. Sawa?
Yaani wewe usiwaze, niamini mimi. Mimi si ndo bigi. Mtaa wote si wananijua mimi. Elewa hicho. Yaani wewe ushapita. Kama unapinga utamkuta kijana mwingine anakuja.
Amna bwana Bigi, usinifanyie hivyo. Poa basi, nakuaminia.
Ah, fresh.
Fanya kazi basi.
Usiwaze wala nini.
Sawa, poa.
Poa.
Afadhali James nimekuona, maana nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu. James, lile ombi lako nimekukubalia, ila kwa sharti ile moja. Si unajua kama mimi nagombea wenyekiti wa serikali za mitaa?
Anakuelewa.
Kwa hiyo ukitaka mimi na wewe tuwe sawa, naomba kuanzia sasa hivi unapopita mitaani uninadi. Sawa, na uniombee kura kwa vijana na wazee.
Mimi nakuelewa vyote unavyoongea.
Sasa hivi ukipita mitaani uninadi, mgombea Fauzia uninadi. Usiponinadi mimi na wewe basi. Na nikikalia kiti mapenzi moto moto. Sawa, usijali. Mimi hilo nalijua wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Umezaliwa na kuona, umekuwa na kuona. Ila ukikamilisha jambo langu, basi mimi na wewe mapenzi yako tena mulwa kabisa. Wacha nikaondoke.
Mimi ukiniambia niingie kichochoroni kupigia kampeni popote ba kuna mtu yote atakayebisha. Mimi nikisema tu kuna kikao. Nani wapi pale? Kwa Biuda. Hakuna, sio mtoto, sio mzee, sio mbibi. Wote tunakutana pale. Wananiuliza tu, "Oya, Bigi leo anakuja nani? Mbunge au diwani?" Mapochopocho, vipesa pesa vyote vipo. Umeelewa? Ila swala tu uko serious na jambo langu kama jambo zito hilo.
Mimi niko serious kwa naona masiala, na ndio maana nimekusimamisha hapa. Ingekuwa sina shida na wewe ningekuacha upite na mimi nikafanya mambo yangu. Ila nimekusimamisha kwa sababu nina nia na hilo jambo na nimeona unahangaika sana. Na mimi kile kiti nakitaka. Najua mtaa wewe ndio kontala. Wewe mtaa upo kiganjani kwako. Ehe.
Sawa.
Na hiyo umenielewa.
Tafanya unachotaka wewe. Na mimi nishaelewa. Sema sasa nini ujue?
Basi poa.
Sio inaanza leo. Umeelewa? Mguu wako mguu wangu mpaka sawa.
Sio makubaliano yetu mimi na wewe. Nimekwambia nikikalia kiti. Siwezi nikatoka sasa hivi nikaenda nawe mtaani kwako wakati kiti sijakikalia. Kwa hapo umefeli. Nikalie kiti, mambo mengine yaendelee.
Bwana J4.
Mm.
Au nikute Buda. Wako na jina lako moja linaitwa Buda. Bwana ndugu yangu, nataka nikuulize swali. Hivi ulishai kufuatiliwa labda na vijana fulani hivi wanakufuata nyumbani hivi au kama mtaani hivi wanakuuliza masuala ya uchaguzi huu unahusiana na mambo ya wenyekiti na ujumbe?
Ah, kuhusu uchaguzi eh? Da. Mimi bwana washai kunifuata.
Walisha kufuata?
Eh. Washai kunifuata na wamenieleza bwana nenda kajiandikishe, ujua muda kujiandikisha umefika. Ah, kama fresh mimi ndio kujiandikisha ina shida. Sasa kibaya kwamba wao wanataka mimi nimchague mtu wanaomtaka wao.
Ah. Na hicho kitu mimi pia kimenikuta hivyo hivyo.
Ehe.
Yaani kwamba wale watu wanakuja wanakuconvince umchague mtu ambaye wanamtaka wao.
Wao.
Na wewe ukachukua maamuzi gani?
Mimi sikutaka kunani nao sana, nikawasikiliza, ngamba basi poa. Mimi nimewakubalia, lakini mimi ni mwenye kupiga kura na ndio najua nitamchagua nani. Kwa hiyo wamekuja pale wamenieleza, bwana blaza, unajua na kuna moja mbili tatu, kuna hiki na hiki hivi na hivi. Ngamba mimi nimeshajiandikisha. Na sio kwa kwenda kupiga kura, mimi nitaenda nitapiga kura kama kawaida. Bana mtu tuomba mjana mchague mtu fulani bwana, huyo ndio tunamtaka, huyo sijui ndio hivi hivi, ndio kiongozi bora, si mambo kibao. Nikamwambia sawa, sijali. Tupo pamoja. Kwa hiyo wameondoka zao fresh.
Basi mimi bwana hivyo hivyo, kuna vijana wengi wengi wako mtaani sasa hivi. Ukikutana na huyu anakwambia mchague Mwajuma, ukikutana na huyu anakwambia mchague Rehema. Sasa mimi mpaka sasa hivi sijui hata nimchague nani.
Ah, hii swala langu limekuwa gumu.
Na hivi kwenye masuala ya hela labda hajakupa hela?
Ah, mimi bwana kwa masuala ya hela bwana hawajanipa hela bado.
Mimi mwenyewe hajanipa hela, na mimi hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakiwaza. Natokea nimekaa hapa, wazo langu ni moja tu nawaza ni kwamba atakayenipa hela ndo nitamchagua. Kwa sababu hatuwezi kuchagua mtu bila maslahi yoyote.
Eh, sababu kwa mfano wewe ukimchagua mwenyekiti, sisi aenda kula pale. Ah, sisi tutapata wapi na hela na sisi? Ah, tupe na sisi tumpe kula.
Hiyo ndo dawa.
Eh, tumpe kula.
Atupe na sisi tumpe kula.
Hataki basi.
Basi na mimi nakwambiaje, mimi sipigi kula, yani sipigi kula, simpigii mtu yoyote. Akiweka mtu hela tunapiga kula bila shida yoyote, kwa sababu wao wenyewe wanagombania ile sehemu hela ipo, na ndio maana wanaigombania.
Hapo mimi nina hela. Hela ipo.
Wewe unadhani mbongo atagombania sehemu haina hela?
Mbongo atasema yenye maslahi. We kadi unayo?
Kadi sina.
Kadi una?
Kadi sina chama chochote kile.
Ah.
Wewe kadi unayo?
Tufanye mpango tupate kadi.
Sasa wewe kwenye masuala ya kupata kadi hayo, wewe labda anza wewe, lakini mimi kwa sasa hivi hapana.
Mfikirie.
Sifikiri kuwa na kadi, kwa sababu kadi zenyewe bwana unaweza ukawa nayo afu akuchanganya watu wenyewe. Alafu ukishajulikana una kadi, si unajua wale wanajuana kwa vilemba wale. Siku akianza kupita msako wa kubutuana wenyewe kwa wenyewe hapo na una kadi hawakuachi, kwa sababu kule kadi wanazijua, wanajuana vizuri, wanajuana kwa vilemba wale kwenye kadi.
Mm. Una kadi hawakuachi. Mm.
Mimi na kadi tu ya mambo ya mpira mpira tu.
Ah, wewe una kadi ya mpira, mwanachama wa Simba si Yanga ndio huko.
Basi mwanachama ndo huko, lakini kwenye mambo ya vyama hapana, naogopa sana.
Ah, vyama noma.
Kuna mambo mengi sana.
Siasa hii ndugu yangu, ah, siasa ngumu.
Sema anyway, nataka nisaidie kitu kimoja.
Mm.
Mimi kuna sehemu nataka niende hivi kwa demu mmoja hivi. Nataka unisindikize.
Demu gani sasa?
Na demu mmoja utamuona tu mkali mkali kazuri kweli yani.
Ah?
Lakini nataka unisindikize. Alafu wewe twende ukamuone tu shemeji yako. Unajua?
Haina shida.
Wenzetu basi.
Ndenzetu. Leo mambo yako napendaga sana.
Poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi Uswahilini, mechi wapinzani hawatoboi. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele, ona na mjumbe yuko pisi. Hana kwele. Kila siku kuna mpya, kuna mpya, yani kila kukikucha.
Uswahilini mputa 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 kagolide la kuluta kumaliza haja kwenye chocho. Ah, Uswahilini. Oya kangamoko baikoko. Ah, Uswahilini. Umo. Are. Uswahilini. Uswazi. Uswahilini. Uswazi. Uswazi kila kitu kiko poa. Kiko poa. Uswazi kila kitu ni barida.
Oa vipi wana?
Fresh na.
Baridi vipi?
Naona bila kuchoka wadau.
Kishefa au vipi?
Ah, fresh. Oa sema nini? Kuna issue.
Ishu ipi?
Kuna sister anagombea wenyekiti. Umeona? Afu kwao kuna mawe ya kutosha. Umeelewa? Kwa hiyo ana makampani kutoka kwetu sisi vijana.
Wewe mwanangu wewe. Umesema kuna sister anataka wenyekiti. Wenyekiti wa aina gani unaozungumzia wewe?
Yule sister anagombea wenyekiti wa serikali za mitaa. Umeelewa? Afu kwao kuna mawe ya kutosha.
Unataka kuniambia sisi tukimpigia kampeni fresh akishinda uhakika hela ipo?
Yaani mimi ndo amenigia isho kumpigia kampeni. Sasa siwezi kupiga peke yangu wakati wanangu mpo.
Kweli. Yaani kweli gawana riziki.
Umeelewa? Yeah. Ndio maana nimekufuateni wanangu. Tunakaa bado tunaongea vizuri.
Sasa sawa. Kwa hiyo sister huyo jina lake ni nani? Kwa sababu huwezi tunampigia kampeni mwenyekiti gani yani?
Yule dada kwao kuna mawe ya kutosha. Hizi hela za kucheza chezea tu hizi hapa. Yaani sisi tukimaliza kampeni tu, yaani sisi wenyewe tukitoka tu hapa tunakuchukua kufutia jasho.
Nataka tujue jina lake.
Yule anagombea mwenyekiti wa serikali za mitaa, alafu jina lake anaitwa Fauzia.
Fauzia. Okay. Kwa hiyo umesema ni mwembamba mrefu.
Mwembamba mrefu.
Anaongea sana? Ah.
Yaani akija hapa nyinyi wenyewe mnamjua tu.
Umesema kwamba kuna sisi anahitaji kufanyia kampeni. Sasa sisi kama sisi tunapata faida gani? Tukishafanya kampeni kwa dada.
Sisi kama sisi, yaani tukitoka hapa tu fresh fresh fresh, umeelewa? Tunaenda kwa sister, tukija hapo na kamata wetu kadhaa kadhaa, ala hata kama tukiwagea shilingi 2000 2000.
Mbili Yeah.
Imekwisha, umeelewa?
Imeisha.
Ndio hivyo tena wadau.
Sema nini? Wanaume si hatuongei sana. Sisi tumekubali fresh. Sisi tunakusikilizia wewe, tunafanyaje?
Baridi wanangu.
Tunafanya vipi sisi?
Unajua mtaa wetu umekuwa na sifa mbaya. Yaani visichana vya sasa hivi vajifanya vinajua sana.
Hatari. Kumbe nao umeona wewe. Nilifikiri mimi tu. Hasa kile kitoto Kilatifa. Hey, sasa hivi ndo ana tabia mbaya mbaya mbaya. Sijai kuona.
Sadakta. Hapo hapo. Hivi yule mtoto ana wazazi kweli?
Yaani kama hajafundwa, mtoto ana tabia chafu. Mtoto mavazi ya ajabu anavaa mbele ya babake. Lakini sishangai kwa sababu ile kalisi mama yake. Mamake kama unavyomuona, kukesha baa kulala baa, yeye atakuwaje? Yeye atakuwaje?
Hamna bwana, watu wao mnabadilika. Sio kila siku mtu unasoma yale ya. Sasa ni movie zimazingoma za kizungu.
Hata kama bwana sio movie za kizungu, malezi ya kwao na familia yake. Mimi angekuwa mwanangu singeweza kufanya mambo kama yale. Yaani namruhusu upumbavu kama ule, nguo ya uchi anapita mbele ya babake kweli? Kama sio ushenzi ni anajiona queen basi ibuza, kumbe mshamba tu. Wenzake mambo kama hayo tuliyapitia na tujavaa mavazi kama yale.
Basi fanya yameisha. He? Vipi mwenzangu?
Hapo sasa ndo hatari. Lakini nisijikatishe tamaa. Mimi nitapita na nitaweza tu kwa nguvu zote. Nitaweza. Japokuwa sio kitoto.
Shongo anasema anataka kugombania.
Nagombania, nipo katika kinyang'anyiro hicho dada.
Cha ujumbe wenyekiti.
Uwenyekiti, ujumbe mi wa nini? Mimi nataka kutumikishwa, mimi ndo nataka nitumikishe watu. Tena mbeje mimi nitumikishwe bwana?
Umejitolea kabisa.
Nimejitolea tena kwa moyo wangu wote na miguu yangu yote miwili.
Mganga unaye?
Nimeingia shoga, hapo ndo nakiwaza, sio niende Mtwara.
Kwa hiyo shogangu umejiandaa.
Hapo kujiandaa hapo ndo mtihani. Lakini niliongea na yule mwanambaule, ana kaka yake yule Daudi. Yule si aligombea ukatibu kule sio nanilio kata kule. Yule pale ameniambia kinawezekana. Kinawezekana hicho kitu. Inabidi nisafiri niende Mtwara kwenda kujiganga. Maana uchaguzi wa mwaka huu sio wa mchezo.
Haya.
Nakutakia safari njema ya uchaguzi. Kama unazo hizi. Ah, ongea baba, njia nyeupe mama yangu, gombania tu.
Wewe unashangaa hela. Hela ninazo dada. Naenda kuchukua hati ya nyumba ya ulisi ile. Naenda kuweka bondi, mambo mengine yanaendelea. Acha mimi niende shoga yangu. Kwa hiyo Mungu akipenda hapa nitakupa mrejesho zaidi.
Kwa hiyo umeamua.
Uswahilini, Uswazi, Uswahilini, Uswazi, Uswazi kila kitu kiko poa.
Nagombania mimi sijui Mtwara tutaona. Baba mimi sio Nuru. Na ungejua mimi nagombania hiyo nafasi hata usingesema hivi.
Uswahilini, mechi wapinzani watu boy. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele, ona na mjumbe yuko pisi.
Ah, shoga yangu sasa hivi nakuona umependeza, unanawiri hatari.
Kweli. Shoga yangu acha nipendeze. Na bwana ananihudumia, unajua bwana.
Eh,
Masaa 24. Zile shida kama shida sina, uongo dhambi.
eh.
Shida sina.
Yaani shoga yangu mpaka natamani maisha yako.
Kwa hana huyo, namshukuru Mungu. Sasa nani kwa nini usipendeze kama mimi? Matatizo gani? Mashikamoo mwenzako mimi ndo siyawezi. Mimi mwenyewe hata kukaa kwa wazazi wangu, kukaa na babangu siwezi. Unajua siwezi. Naogopa mambo hayo hayo, nashindwa kufanya mambo yangu kwa wakati kisa wazee.
We, shoga yangu babangu si unamjua? Anatembea na msikiti kichwani. Ustazi hatari.
Kwa kweli hapana. Mimi siwezi.
Ndio maana nashindwa shoga yangu hata jinsi ya kutoka pale natokaje?
Vibwana kama vya kunigia 200 200, nakula, kuvaa, kusuka.
Eh, eh, eh.
Hai. Sema tu kitu kingine.
Mambo Latifa, uko poa?
Poa vipi? Niko poa.
Naona vishanga mkononi.
Niambie mpenzi wangu.
Umependeza
Asante, niambie mpenzi wangu.
bwana. Shemeji yako anaitwa Latifa.
Ah, shemeji mambo vipi?
Poa shemeji, mambo?
Safi.
Mzima?
Ah, mimi mzima sijui wewe.
Nipo.
Sasa mbona nilikuwa nakupigia simu haupokei vipi?
Simu nilikata sauti alafu nilikuwa na mbali nayo.
Ah, kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Nakusikiliza.
Unajua mimi sababu ya kuwa nakupigia simu ni kwamba leo mimi niko free, siendi kazini. Kwa hiyo nilikuwa naomba uje nyumbani. Yaani kama itawezekana basi ulale home fresh, yaani wewe aga kabisa huko ulipo huko kwamba hautokuwepo.
Sawa, nje kwenye majira ya saa ngapi?
Jioni tu, wewe unataka kufika mida saa moja moja ile mida ya tamthilia inaanza.
Saa 1. Usijali, nitakuja.
Huyu mwanangu sana ujue. Unajua mwanangu sana. Yaani mimi tunavyoishi kama washikaji. Alafu mambo mengine yanaendelea kama kawaida.
Shemu, nani yako?
Niambie shemeji. Yule pale, yule ni shoga yangu.
Shoga yako.
Vipi umeelewa nini?
Iko poa kisheni.
Kashaelewa show ukiona hivyo.
Namuona mbona anavyofurahi.
Huyu yaani huyu mapigo yake ya hijabu.
Huko namwangalia.
Yaani kuna hijabu tu.
Nimemuelewa sana.
Mwambie kitu.
Naonyesha anapenda sana hijabu.
Anapenda sana hijabu.
Anavaaga mavazi kama haya hapa kwangu mimi.
Huyu sio pigo zake, mimi si ndo nakwambia mimi namjua huyu.
Sawa shemeji, usijali kwa hilo. Mimi nitaongea naye.
Haina shida.
Tampangilia mambo yote atakaa sawa.
Basi poa, au sio?
Haya sawa baba.
Haya, baadaye.
Haya poa.
Poa shemu.
Haya, mchana mwema.
Shoga yangu nani wala kila nani?
Shoga yangu wale pale, mmoja bwanangu, mmoja rafiki yake bwanangu ambaye ni shemeji yangu.
Ah.
Sasa pale kuna mada kaniambia yule shoga yako nimemuelewa.
Yupi?
Yule shemeji yangu akuelewa wewe hapo.
Ehe. Shoga yangu lakini mimi si unanijua mwenzako mimi naogopa lakini.
Unaogopa nini kama mtoto mdogo?
Pale kwetu baba yangu yani ndo ninachomhofia.
Wewe nabo usimfikiriege sana, kwani nani yule?
Au kama vipi nitoroke mimi?
Hilo ndio itakuwa la maana.
Eti nikitoroka.
Yaani hapo utakuwa umewaza. Sababu ukikaa na wasujudia muda wote kama hao ndio Mwenyezi Mungu, hai, mambo yako utashindwa kufanya mambo yako wakati. Utakuta mambo anasema msichana bado mdogo. Wewe msichana mdogo unazeeka, unajikuta unazeeka, unaambiwa mapema.
Basi sawa shoga yangu, ushauri wako mzuri.
Kwa sababu umri wako ni mzuri, bado msichana kama mimi. Ila kwa mazingira ambayo unajiweka utazeeka mapema.
Basi nitatoroka shoga yangu.
Kwa ndio hivyo yule pale bwana.
Nikitoroka nitakuja kwako.
Usijali, mimi nakupokea kwa mikono yangu miwili. Sina hata shida na wewe udugu wangu.
Nitaje nini?
Unajua mambo ya udugu tena. Kwa hiyo aka wewe ukiwa tayari njoo niambie uje tutakaa wote, hamna shida, hamna kitu chochote. Tutaishi kwa amani. Sio kwa wazazi wako. Ila ndio hivyo, sio umenielewa kuambia yule shemeji yangu anakutaka.
Kwa hiyo shoga yangu anataka kunifundisha mambo ya kudanga.
So unajua sasa kudanga nini babu, si kawaida tena wewe.
Maisha yetu, maisha yetu USWAZI, ingawa ni magumu ila huku mambo safi. Usiende peku, usiende peku mzazi, maana kumi waye yamesambaa ile shazi. Ni kawaida mambo geta kwenye chocho, ukikaa vibaya utaporwa mpaka mtoto. Uswazi, Uswazi, Uswazi ni kama wema, kumbe ndwao majambazi. Sema nini huku vitu fulani uhakika, miguu ya kuku daga mchele mpaka shiva, singeli bakola huku ni mwake mwake, kangamoko ndembe ndembe huku ndo chimbuko lake. Uswahilini, Uswahilini kwetu tunakopoa.
Maskani yetu.
Maisha yetu, maisha yetu USWAZI, ingawa ni magumu ila huku mambo safi. Usiende peku, usiende peku mzazi, maana kumi waye yamesambaa ile shazi. Ni kawaida mambo geta kwenye chocho, ukikaa.
Vipi kaka?
Ah, safi kabisa mzee.
Ah, swali.
Sawa.
Amina kabisa.
Ah, sawa.
Naona Mwenyezi Mungu anasaidia wana tunaishi. Tunashukuru bwana kukutana na nyie bwana hapa. Mungu ametusushia bwana. Unajua kwanza mnaonekana ni vijana fulani hivi mwenye yani wenye upeo wa watu kama wewe. Tukikusimamisha kwenye halaiki ya watu wewe kura lazima upate. Wewe ulivyokakamaa blaza, kusura yako ilivyokuwa ngumu wewe. Yaani ukikaa hapo nyuma ya blaza hivi, kura za wananchi tunazipata. Blaza, waelezee.
Sasa mablaza zetu sisi wadogo zenu tunaomba mtusaidie kupigia kampeni. Umeona? Mtaa kwetu kuna mdada mmoja hivi mwembamba mrefu.
Twiga, twiga.
Yule ndo anafaa kuwa mwenyekiti wa mtaa wetu.
Kabisa kabisa anafaa.
Sasa nyinyi mnataka kuchanganya mambo. Nyinyi mnataka sisi tuwasaidie kupiga kampeni au mnataka tupige kura? Kwa sababu gani? Kusema masuala ya kampeni, unajua sisi tuna kazi nyingi za kufanya.
Tunazungumza
Tuanze kupita nyumba hadi nyumba haiwezekani. La pili, nyinyi mnataka watu wa kampeni. Kwa hiyo watu wa kampeni, mkikusanya kusanya, mwisho watu wa kuwapigia kampeni unapata. Sisi tunachojua sisi kitu kimoja tu ni kwamba kama hela ipo, sisi tumchague huyo mtu mnamtaka. Mnamtaka mtu gani kwanza?
Wewe.
Kuna msichana mmoja mwembamba mrefu Tolu.
Tolu.
Wadogo zangu mnajichanganya. Iko hivi, sisi hatuwezi kupiga kampeni. Sisi tunachokiweza ni kwamba tutajeni ni nani ambaye mnataka tumpigie kura, tumpigie kura. Anaitwa nani? Tunampigia kura, mnatugea chetu, tunaondoka, mchezo umekwisha. Haya mambo ya sisi tuanze kupita, sisi kuanza kupiga kampeni muda huu hatuna.
wapi na wapi?
Mimi nafanya kazi, naingia kazini asubuhi kurudi usiku.
Ni hapo cha kufanya bwana. Sisi tunaomba kula zenu. Sisi hapa tuna mgombea wetu. Mpigeni kula mgombea wenu.
Mgombea wenu anaitwa nani?
Fauzia.
Fauzia.
Ah, huyo Fauzia, anasema Fauzia huyo hapo, huyo mrefu ule dada huyo.
Wewe unamjua?
Na sio namjua, sio mrefu yani hivyo, yani mrefu kidogo lakini mnene, sio mwembamba. Mwembamba atakuwa yule bwana. Sisi tunampigia mtu kura. Tuambieni ni nani tumpigie kura na shilingi ngapi? Basi.
Kuhusu hela blaza, hebu zungumza nao bwana.
Kuhusu hela, hela zipo kibao. Umeelewa? Yule swala tu kumpigia kula zake. Yaani ukishapigia kula ushapiga tiki ndani unanikuta mimi nje pale. Nakupa mzigo wako.
Unamkeshia
Basi haina shida, sisi tutakachokifanya tutampigia kura, tukitoka nje tukue na posho yetu kama kuna 50,000 au laki laki, tuwakute pale nje mtugee hela zetu basi.
Hapo. So 50 50 kila kitu.
Amsa haya, kama hivyo sawa.
kila kitu hapo 50 50.
Kama hivyo sawa.
Yeah. Umeelewa?
Haya ndio mambo ambayo tulikuwa tunasubiria.
Umeona?
Unajua vijana wengi wamekuja kwetu. Kila kijana anakuja, oh, tantalila nyingi.
Maneno mbele.
Hatuelewi. Lakini kama mnaweka hela mbele, kwa sababu watu tunawachagua ujue wanaenda kukaa kwenye nafasi ujue. Na zile nafasi wanapata hela.
Kweli.
Ndio.
Kwa mkitugea hela fresh.
Ah, pesa ipo.
Kubwa ni noti.
Mtupe hapo nyinyi mtupe na sisi tuwape kula zetu.
Pesa ipo.
Nipe nikupe la tupate si nini
Yeah. Ndio.
Ya.
uwe
Yeah.
Hilo bigi limeisha.
wangu
Kama hela ipo, hiyo mbona limeisha?
Eh.
nipe nikupe la tupate si nini nini nini
Hilo limeisha.
Hiyo naipa.
uwe wangu. Yaani uwe wangu.
Afu brother, wewe alikuwa msanii.
Mimi zamani ile nyimbo ilikuwa ikipigwa nasema ile uwe wangu.
Kwa msanii anaonekana kabisa.
Yaani mimi nimeng'ang'ania sehemu moja uwe wangu nyimbo nzima.
Wewe mwisho tu pale.
Wewe alikuwa msanii wewe.
Basi
Sawa, yani
Tumemaliza.
basi poa.
tunashukuru bwana brother.
Tuwakute tu nje.
Mwanangu fresh. Yaani
Tuwakute nje au sio?
Yeah.
uhakika.
Nje mtakuwepo nje.
Nje.
Basi na limeisha.
Sisi tupo nje ya geti pale.
Keshia huyu hapa huyu.
Unamaliza tu unatukuta pale.
Tupo pamoja bwana. Haina shaka bwana.
Hamna shida baba.
Kama Latifa alivyokuambia. Sawa. Mimi nimetokea sana kukupenda na mara ya kwanza nilipokuona tu moyo wangu ulistuka sana. Ndio maana nilimwomba Latifa akueleze hisia zangu. Kwa kama alivyokuambia na wewe leo umekuja hapa, hilo ndio ombi langu kubwa kwako. Nahitaji uwe mpenzi wangu. Hii safari ya mapenzi nataka nianzishe mimi na wewe. Sijui wewe unaonaje swala hilo.
Kusema ukweli, mi naweza nikasema sawa, nimekubali, lakini sasa nyumbani kwetu ni watu wa dini sana. Hata hapa tulivyokaa mimi na wewe, kwa mfano akatokea mtu anayenijua au wa familia yetu, atakuletea shida sana, kwa sababu kwetu sisi ni watu wa dini na mambo haya huwaga hawayapendi.
Ndio maana nimetafuta sehemu ambayo naamini kabisa ni salama kwako na kwangu pia. Sawa, kwenu ni watu wa dini, lakini sidhani kama dini inakataza mapenzi au mahusiano. Kiukweli kwamba mimi sina nia mbaya na wewe. Nina lengo zuri tu. Ndio maana nimekuita hapa tuongee, tuelewane. Kama mambo mengine yatafuata basi, lakini kwanza mimi na wewe tukubaliane. Kama umeniridhia kuwa na mimi basi sawa.
Sawa, mi nimekubali, lakini sasa mwenzako, mi naogopa mambo haya, sijazoea.
Halima, nini wasiwasi wako? Au nini ambacho wewe unachoogopa? Unajua ushakuwa mtu mzima sasa.
Ndio.
Kuwa huru. Na swali la mapenzi sio swala baya, ni swala zuri. Mimi lengo langu kwamba ikiwezekana uwe mke wangu kabisa wa ndoa. Hilo ndio lengo langu kubwa. Mimi sitaki kukuchezea. Mimi sio kama wauni wauni hawa mtaani. Hapana, mimi ni mtu mwenye heshima zangu bwana. Wewe ni binti mzuri.
Basi sawa, hamna shida. Lakini sasa nipe muda kidogo nifikirie, alafu nitakupa jibu.
Okay. Haina shida. Mimi nitasubiria sababu nakupenda.
Mdogo wangu Halima,
Abeka.
nimepita hapa, kuna kitu ambacho nahitaji kukuhusia kama mdogo wangu. Nadhani nitambua kwamba mimi na wewe tupo wawili tu katika familia yetu, hivyo sina budi kukuelekeza mambo mazuri na ukataze yote mabaya. Labda nikueleze kitu kimoja. Nadhani mdogo wangu umesoma chuo na unatambua chuo tumefundishwa mambo mazuri ambayo tunapaswa kuyafanya katika dunia hii, si ndio?
Ndio.
Siku zote tuliambiwa na wazazi wetu kwamba ad-dunya maradhu wal akhira makaru, kwamba dunia siku zote ni mapito, lakini akhira ndio makazi.
Ndio.
Hivyo hatuna budi kujiandaa katika safari hii, tufanye mambo mazuri ambayo yataweza kutupa faida siku za mbele hizi.
Jambo kubwa ambalo mdogo wangu anahitaji kuhusia kwamba kuhusiana na zinaa. Swala kubwa nilokuitia hapa, nahitaji uepukane na zinaa au kuiacha zinaa, kuikaribia zinaa. Umeelewa mdogo wangu?
Nakuelewa.
Kama nilivyofundishwa kwamba na wazazi wetu kwamba wala takrubu zina, kwamba tusikaribie zinaa. Hivyo naye ndio mdogo wangu pekee sina budi kukuelekeza masuala mazuri ya kufanya. Nadhani unielewa mdogo wangu.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa na nimekusikia. Ni kweli napata vishawishi vingi njiani, nakutana na watu tofauti na kila mtu ana mienendo yake na tabia zake pia. Lakini kumkubalia mtu na kumkatalia mtu yote ni maamuzi yangu. Kwa hiyo mimi nimekuelewa kakangu, siwezi kufanya hicho kitu na siwezi kukikaribia hicho kitu. Nitakaa nacho mbali kakangu, niamini.
Mdogo wangu, tambua kwamba tupo wawili tu katika familia yetu, na wazazi wetu walituhusia kwamba mimi niweze kufundisha masuala mazuri. Kwa hiyo nitafurahi siku moja kwamba nadhani natambua kwamba dunia hii sisi tunapita tu. Kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itakuja itaonja mauti. Na ningependa kwamba natumaini kwamba mwisho wa safari ya maisha kwamba kuna njia mbili tu basi, njia ya peponi na njia ya motoni. Nitafurahi ndipo kama mimi nitakuwa katika njia ya peponi na wewe ndugu wangu nikiwa na wewe pamoja, ila sitofurahi ndipo kama mimi nitakuwa niko peponi halafu wewe nitakuta katika njia ambayo si sahihi, uko motoni. Sitopenda kitu hichi kitokee. Kwa hiyo hichi ambacho nachokuhusia mdogo wangu, jaribu kutafakari na kufanyia kazi.
Basi sawa kaka, usijali wala nini. Ondoa wasi.
Swahilini, Swazi, Uswahilini, Uswazi. Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi. Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini. Ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele. Ona na mjumbe yuko pisi. Hana kwele. Kila siku kuna mpya, kuna mpya, yani kila kukikucha. Swahilini mputa mputa, mputa mputa kagolide la kuluta. Kumaliza haja kwenye chocho. Ah, Uswahilini.
Oya dogo, mzigo wangu uko wapi?
Mzigo bwana, mimi sister nilienda nyumbani, nilipofika mtaani nikaweka ndani. Sasa baadaye mimi naondoka narudi yangu watu washasonga ugali wanakula.
Yaani nakupa mzigo wewe unaenda kuwapa wauni wasonge ugali, si ndio?
Mimi sijawapa, mimi niliweka tu.
Tulielewanaje mimi na wewe?
Kwa hiyo namba mimi ufikishe mzigo salama.
Nakuuliza tulielewanaje mimi na wewe?
Basi imetokea tu hivyo sister. Itakuwa vizuri kama utanisaidia mimi, yani unaponipa mzigo vipi nipe mzigo mwingine. Sasa mzigo ukinipa mimi kwenye faida yangu tuongezee tu nikulipe mzigo wako.
Dogo, unaweza kulipa ule mzigo? Hata ufanye kazi miaka 50 haifikii thamani ya ule mzigo wewe. Alafu unakuja kuongea tu kirahisi, au sio?
Sasa sister, hapa inabidi unisaidie tu. Sasa mimi sina jinsi tena hapa, mzigo ndio hivyo ushatokea.
Dogo, sikiza nikwambie. Unanielewa?
Ninachohitaji ni mzigo wangu. Full stop.
Swahilini, Swazi, Uswahilini, Uswazi. Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Uswazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi. Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini. Ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele. Ona na mjumbe yuko pisi.
Mkurugenzi, nafikiri hela zimefika kwako, lakini mwisho wa siku mimi nakosa wenyekiti. Mnaenda kumpa Fau. Eh? Fau ni nani? Fau hajulikani. Mtaa mzima unanifahamu mimi, na mimi ndo mzaliwa wa hapa. Kwa nini mimi nikose apewe Fau? Hapa lazima kuna hujuma imetumika.
Hela umenipa mimi,
Hela nimempa James, tena hela ya kutosha tu akuletee wewe.
umepigwa. Sijapata hela yoyote. Kiufupi tu,
Unachoongea ni ukweli mkurugenzi? James hajakuletea hela?
hata angeniletea si ningekwambia hela sijaipata. Kiufupi.
Usinitanie. Nimetoa hela nyingi mimi, tena kwa uaminifu mkubwa, na kanihakikishia kwamba mimi nitapita nitashinda. Eh? Kwa nini lakini unanifanyia hivi?
Yaani kitu ambacho ukijui, huyo James unaomsemea wewe ndo katushawishi sisi tumchague Fauzia. Upo?
No. Calm down. Calm down. James Bongi. Eh? Hajakuletea wewe hela. James. Okay. Hamna shida. Mimi nimekubali. Asiyekubali kushindwa si mshindani. Nimekubali mimi mkurugenzi. Mwache Fau awe kiongozi.
Rafiki yangu Chuga, kwanza nashukuru kwa ujio wako hapa nyumbani kwangu. Kikubwa, jambo kubwa ambalo nimepitia hapa nyumbani, nadhani natambua katika familia yetu tuko wawili tu, nipo mimi na mdogo wangu Halima. Nadhani namfahamu vizuri mdogo wangu.
Hilo ndugu yangu mimi nalielewa kuwa mko wawili, wewe na dada yako. Na mimi sio mgeni kwa kuja kwenu, mimi nakuja kwenu mara kibao. Mimi pale nyumbani kwenu unanijua kabisa. Hapa sio nyumbani, sio hivi pale nyumbani kwenu mbali, kumbe hapa hapa. Hivyo nimejifuga. Hapa nyumbani kwenu hapa mimi nakuja kila siku ndugu yangu kwa ajili yako. Kwa hiyo mimi nakukuta wewe na mdogo wako na wazazi, ila najua mpo wawili.
Kikubwa ambacho nimekuitia hapa rafiki yangu, nahitaji unipe ushauri juu ya mdogo wangu. Juzi katika pitapita zangu hizi nilikuwa natokea hivi mbele, napita namkuta mdogo wangu, kuna mtu amesimama naye,
Yuko na mshikaji?
yupo na mshikaji. Sasa kwa macho yangu ya mawili namshuhudia mdogo wangu yupo na mtu, na huyo mtu mimi simfahamu ni nani. Kwa hiyo kitu hiki si kizuri. Kwa lengo la kukutia hapa, nahitaji unipe ushauri, tutafanyaje kutokana na swala hili?
Yaani unataka kuniambia umemkuta Halima yupo na mwanaume, yaani umemkuta vipi? Yaani wanatembea au wanakaa?
Huyo mshikaji ndio mara kwanza namuona na mdogo wangu, na simjui, sifahamu hapa anapokaa.
Yaani wamekaa wawili yani.
Wapo wawili.
Ah, ndugu yangu huyo bwana anamtongoza dada yako, mimi nakwambia kabisa, kwa sababu huwezi kukuta mwanamke na mwanaume wamekaa sehemu moja kwa muda mrefu, ujue anamtongoza sister, na kuja kumwangalia sister ni bado yanki, mtoto mdogo, yani haya mambo haya ya mapenzi hayajui kabisa, ni ustadhati. Huyu jamaa anamharibu sister.
Sasa kikubwa ambacho nahitaji kwako, nahitaji unipe ushauri, kitu gani ambacho naweza kufanya ili tuweze kumkomboa mdogo wangu.
Cha kufanya hapa ndugu yangu, kwanza huyo mwamba inabidi apigike.
Tumpige?
Haki ya Mungu asiwe, inabidi apigwe. Yaani inabidi apigwe, yani ikiwezekana, hata ikiwezekana tunamnyoa mpaka na para. Kwa sababu usipofanya hivyo ndugu yangu, mwisho wa siku utashangaa sister ana mimba, afu wewe ndo kaka. Sio unajua unataka ushauri gani na kutoka kwangu. Mimi huyo jamaa inabidi apasuke.
Sasa nikwambie rafiki yangu, mimi sihitaji kufanya kitu ambacho mbeleni Itakuja kutokea tatizo. Nahitaji unipe ushauri ambao utakuwa na faida baadaye.
Yaani jamaa bidi apigwe. Na nikuibia siri nyingine ndugu yangu. Yaani huyu bwana sisi tunapokumpiga, sote na kumpiga wewe. Tunashirikiana na kumpigia sisi tukiogopa mazingira hapa mtaani hapa tutajulikana. Sisi tunamsafirisha hapa tunampeleka kuuza sigara ndani ndani huko, unajua. Tunaenda tunamfanyizia mambo yetu, tunaachana naye. Nani atajua wenyewe kwani maustazi kibao maustazati, nani atajua tumefanya ile tukio?
Kwa ushauri ambao unanipa ni kumpiga tu jamaa. Hapa cha msingi mimi ninachoona, itabidi kwanza nitafakari iko ambacho unachonieleza kwamba ni sahihi kwa upande wangu au ama si sahihi. Alafu nitakutafuta tena nikwambie ni kipi tunafanya. Acha nifikirie, alafu nitakupa majibu.
Sasa ndugu yangu ukisema ufikirie utanipa majibu. Unajua ukichelewa chelewa utakuta mwana sio wako. Wahindi wanakuambia indega hii indega hii. Atakuja kutiliwa mimba na huo mshikaji, alafu mwisho wa siku utakuja kuomba ushauri, mimi sitokushauri tena, mimi nitakwambia kalee mzigo wako.
Sawa, itabidi nitafakari alafu nitakwambia nini tufanye.
Halima, mambo?
Poa.
Unajua ni muda mrefu sana toka tumeonana eh.
Ndiyo,
Hivi unakumbuka nilichokuambia siku ile tukikutana mara mwisho?
nakumbuka.
Sasa vipi, mbona mimi sikuelewi mpaka sasa hivi, wiki zinazidi kwenda, sasa hivi mpaka sasa hivi wiki ya tatu, sikuelewi, jibu langu hujanipa vipi? Mbona mimi sikuelewi? Shida nini mama?
Yaani nimekaa, nimefikiria, nimewaza, lakini mimi kuwa na wewe haiwezekani.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi nakuheshimu kama kakaangu. Una urafiki na kakaangu kama pete na kidole. Hivi leo kaka aje kujua kweli mimi natoka na wewe eh?
Hilo sio tatizo, mimi kuwa rafiki na kakaako. Hata nikiwa rafiki na kakaako, si ndo mwanzo kujenga undugu, kushikamana kabisa.
Haipendezi. Kakangu kwanza yaani kakangu hatofurahi hata kidogo. Mimi nakuheshimu wewe kama kakaangu. Leo hii tena uje kuwa mpenzi wangu. Ah, kaka utanisamehe tu. Hata siwezi.
Mwalimu unaniangusha kweli yani. Sasa kakaako wewe hata akijua mimi natoka na wewe, atafanya kitu gani? Ndio kwanza atafurahia. Mbona kakaako aishe kutoka na dadangu mimi sijaye kumwambia.
Sasa mimi nifanyaje?
Yeye ana tatizo. Yaani ni swala la mimi na wewe kuzungumza vizuri. Mbona kakako, mbona mimi naweza nikaja pale kwenu nikakuchukua kijanja na kakako sijui nikamkwepa tu vizuri.
Atakuja atajua tu. Na wewe nakuheshimu kama kakaangu. Sasa leo hii tena nitoke.
Hapo unanikosea sana mimi kuniita mimi kakaako. Yaani mimi unanikosea. Kwani kakaako si unamjua?
Ndio.
Mimi mbona mimi dada zangu mimi ninao kibao na ninawajua dada zangu kabisa wa kuzaliwa. Sasa mimi sijazaliwa na wewe, mbona mna tatizo lolote? Mbona mimi mwanaume tu sana.
Si una urafiki na kakaangu?
Au sasa hivi ndio kuna bwana wako yani, sasa hivi ndio maana unanikataa, yani sasa hivi kuna bwana wako. Una bwana umeshapata sasa hivi kibwana kinachokubebisha bebisha kwa unaona mimi rasta sina mchongo wala nini.
Mimi hapana kiukweli. Kakaangu atajisikia vibaya sana. Akisikia leo mimi natoka na wewe, atajisikia vibaya sana.
Basi fresh, hamna noma.
Haiwezekani.
Mimi siwezi kuwa mpenzi wako.
Swahilini, Swazi, Uswahilini, Uswazi. Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Uswazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi. Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini. Ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele. Ona na mjumbe yuko pisi. Hana kwele. Kila siku kuna mpya, Kuna mpya yani kila kukikucha. Swahilini mputa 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 kagolide. Swahilini Swazi, Uswahilini Uswazi, Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida.
Vipi mjomba wangu, mbona kama hivyo?
Blazo ya acha tu mwanangu. Yaani matatizo majanga tupo sasa hivi yani.
Uko na bamkao?
Mkaa wapi? Unakumbuka ule unga ule nani uliopika siku ile ukasema una vibe ule?
Eh, nakumbuka wale.
Ule unga watu, sio wewe umechanganya na sembe na unga watu.
Eh, sili ule ukasuleta siku ile pale nikakwambia mahindi mapya haya.
Sikiliza sasa blazo, ule umechanganya. Ule mzigo wa watu.
Kwa vipi unga yenyewe imekuwaje? Mbona sikusome mjomba wangu?
Mwenyewe anataka mzigo wake. Blaza, yale ilikuwa madawa.
Mada vipi ndugu yangu? Kwa hiyo sasa inakuwaje sasa, imekuwaje hapo sasa?
Imekuwaje hapo mwenyewe anataka mzigo wake?
Sasa mzigo wake mwanangu, kwani sembe robo tatu singapi? Maana ule kama robo tatu ujue ile.
Sio sembe blaza, mimi sikutani ule yale madawa blaza. Sasa wewe ngoja hapa tushatimba tayari.
Tama siara gani?
Ah, wewe si unataka masiala, mimi nakwambia unataka makuu sawa, tulia ngoja mwenyewe aingie uone.
Tambo.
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 Mimi nakwambia masuala unga wana.
Mwizi! Mwizi jamani, simu yangu! Mwizi! Mwizi jamani, simu yangu! Mwizi!
Swahilini Swazi, Uswahilini Uswazi, Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi Uswahilini.
Je, bora hata nilivyokutana na wewe leo, maana uko nyumbani washajua.
Wameshajua? Wamejuaje sasa?
Mi hata sielewi, sijui hata wamejuaje.
Kwa hiyo wamekuita, wamekukanya au wamekwambia nini?
Yaani kwa maelezo nilivyowasikiliza, kuna hatari huko kwa sababu yako wewe. Yaani wamepanga bonge la ishu wakufanyie wewe, sijui hata tukio gani,
Wamepanga kunifanyia nini?
sijui kukupiga, sijui kukufanya nini, hata sielewi. Hapa nipo ninaogopa hatari.
Nani sasa kapanga hiyo issue?
Kaka na rafiki yake
Kwa mimi nikutoe hofu. Sawa eh? Mimi naamini kwamba waliongea kwa hasira tu. Kwa hiyo hamna chochote ambacho wanaweza wakanifanyia. Ilikuwa tu hasira, wala usiwe na wasiwasi katika hilo.
kwa hasira, na kama kwa hasira sio kwa hasira hizo. Mi na wasiwasi mwenzako, naogopa hapa nilipo. He, hatari.
Kuwa na wasiwasi na hofu kwako ni kawaida, unajua eh? Lazima unionee huruma mimi, lakini mimi nataka nikutoe hofu. Sawa? Yaani wewe usiwe na wasiwasi wala usiwe na hofu. Hakuna chochote kitakachonitokea.
Wewe unafanya nini hapo? Unafanya nini hapo? Yaani jana nimetoka tu kuongea na kaka yako jana tu kuhusu masuala ya wanaume. Leo hii tena kukutana na msela au vipi? Unachukulia poa sisi tunapohudumia na kaka yako nini? Unaona kaka yako anatoka kitambi fresh unachukulia poa au sio?
Nahisi anaenda nyumbani kwenda kumwambia kaka saizi, yani anaenda kumwambia kaka sasa hivi, na kaka atakuja sasa hivi.
Kwa muda huu hauwezi kwenda kumwambia kaka yako. Labda kwa muda, kwa wakati ujao sawa, lakini kwa sasa hivi hawezi kwenda.
Hawezi kwenda kumwambia kaka saizi.
Hawezi kwenda kwa kaka yako sasa hivi.
Basi tuondoke maeneo haya maana.
Swazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi, Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi.
Kumbe wewe unajua kabisa mimi nagombania wenyekiti. Na wewe bila hayo ukaenda kuchukua fomu. Haya, kilichokusibu kitu gani kama sio umbea mtoto wa kike?
Kwa hiyo aliandika kwamba fomu achukue mtu mmoja. Mimi nimechukua fomu kwa niaba yangu mwenyewe. Nataka nikwambie wewe nitajie nini?
Una lolote? Haya, umepita? Umepita?
Yaani nafikiri mimi najisifia ushindi wako wewe. Wewe umepita kwa njia ya ngono kwa zako. Mimi nilitoa hela.
Ah. Hey, wewe sisi tunatumia akili, hatutumii pesa. Unaona pesa inaweza kununua kila kitu. Haya, imenunua matokeo. Si unajifanya unajulikana kata wewe.
Sikiliza nikwambie, na wewe unaongea sana. Mimi sijui na wewe.
Hey!
Kwa kuwa mimi najiheshimu ndio maana nikatumia hela.
Ah.
Wewe huna thamani. Mwili wako hauna thamani ndio maana ukatumia vibaya.
Ha!
Lakini nadili na wewe James unampelekeza kuja kupa wewe mshenzi.
We bado hujasema, umetolewa na hamna lolote ovyo.
Ndio ninakwambia sidili na wewe, sidili na wewe mimi.
Mwangalie malaya mkubwa we.
Kwa upande wangu kabisa naweza nikasema nimefurahi sana sana kuitikia wito wangu. Wanawake wachache sana ambao akipita hivi ukamwita ukamsimamisha uzungumze naye akakusikiliza, wako wachache sana. Kwa hiyo kwa hilo naomba nikupongeze. Unaitwa nani?
Naitwa Feti.
Okay, una jina zuri. Sasa Feti, labda nisikupotezee muda wako, sawa eh? Jambo la kwanza naweza nikasema kwanza, wewe ni Mwarabu eh?
Eh.
Unaonekana, yaani huo nywele tu nilivyouona tu nikajua kabisa huyu mtoto wa Kiarabu huyu. Umechanganya lakini Afrikasti, si ndio eh? Mwarabu na nani? Kabila gani?
Mzalamu.
Na Mzalamu. Nilijua tu. Unajua nataka nikwambie kitu kimoja, wanawake wazuri wote duniani wanakuwaga Afrikasti, wanachanganya changanya. Ukiona tu umechanganya tu, ujue lazima yule mwanamke awe mkali. Kwa hiyo labda niseme tu Feti, you are so beautiful. Si umenielewa eh? You are so beautiful. Alafu nimependa mfupi fulani hivi. Yaani hata nikikuweka pa kifuani yani unatulia. Si unajua zile? Mimi na michezo michafu. Ah, we acha tu mimi mjinga kweli. Sema tuyache hayo. Feti, naomba namba yako ya simu. Cha kwanza kabisa naomba namba yako ya simu.
Yaani kwa bahati mbaya simu sina.
Una simu Feti?
Eh.
Wewe unakaa nyumba gani mtaa hii?
Ukinyosha hii mkono wa kushoto ndo na.
Kwenye nyumba ile pale yenye taizi taizi ile?
Eh.
Ah. Basi akijaribika kitu mimi nitakuwa nakuja pale. Sema naomba kitu hiko kimoja tu. Naomba Feti nikubalie mimi niwe mpenzi wako. Yaani ukiwa mpenzi wangu, kitu cha kwanza nitakachokufanyia, yaani hiyo surprise nitakayokufanyia wewe, hakuna mwanaume yoyote duniani ashaye kukufanyia.
Sawa, nimekusikiliza, nimekusikia, ila nipe siku mbili tatu. Nitakupa jibu lako, sio leo.
Haina shida. Lakini naamini kabisa kama jibu lako litakuwa zuri. Naamini kwenye hilo. Yaani jibu lako kama litakuwa zuri, mimi nakwambia na kuahidi tena mara tatu, nitakufanyia surprise hiyo. Hakuna mwanaume yoyote ashaye kukufanyia. Sawa Feti?
Sawa.
Ah, basi nikutakie siku njema Feti eh.
Poa.
Haya, kwaheri.
Na.
Swazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi, Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti.
Halo. Nakusikia. Sasa bwana, ngoja nikwambie kitu. Ule mzigo bwana umepotea. Na umepotea katika mazingira ya kutatanisha. Katika mazingira ya kutatanisha. Da, kipengele bro. Yaani wewe acha tu. Nilimkabidhi dogo mmoja hivi huo mzigo. Sasa na yeye ameenda kuupoteza. Yaani kazingua sana. Sasa mimi nilikuwa na wazo. Hamna mchongo wote ambao tungefanya ili mradi kukava hiyo nafasi. Ukapatikana mchongo wowote ule tukakava hiyo nafasi. Wewe unafikiri bila kukava tunafanyaje hapa? Mtoto mdogo mwenye umri miaka 7-8 au wa kike. Okay, basi sawa, nitalishughulikia hilo swala. Hatuwezi kukosa bro, nitalishughulikia hilo swala. Basi sawa bro, mimi nitalishughulikia hilo. Tutapata. Wewe niamini mimi, tutapata. Na sasa hivi deal litaenda vizuri tu. Ndio. Sawa. Sawa, nimekuelewa, ondoa shaka. Haya, poa.
Uswahilini, Uswazi, Uswahilini, Uswazi, Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Uswazi kila kitu ni barida, ni barida.
Kaka, yani nimefight, nimepambana kwa mtoto Halima mpaka muda huu naokuambia 90% Halima kuwa na mimi.
Huyu Halima huyu.
Huyu huyu Halima.
Kwa hiyo mwanangu wewe, Halima una nia naye kabisa, unataka kuoa.
Hey. Huyu mtoto mzuri vile ni mwache. Hey.
Yaani wewe jamaa wewe unapagawa sana mapenzi mwanangu, unapagawa sana. Unajua nikwambie kitu kimoja. Unamuona yule demu wangu mimi? Latifa.
Ndio.
Latifa yeye nimekutana naye juu juu tu. Yule shoga yake. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini kweli. Sio kama unamuona tu vile basi uwe makini, kwa sababu mimi Halima simjui. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini kweli na yule mwanamke. Usikurupuke tu kuoa, watu hawakurupuki kwenye kuoa ujue. Oh.
Lakini Halima jinsi nilivyomchunguza, nilivyomfuatilia Halima, yule mwanamke bora. Kwanza kwao wana mazingira ya dini, yeye mwenyewe yale mambo hakuwahi kufanya, yani muoga, huyo muoga. Yani kila nikikaa naye naogopa. Hivi wewe vipi wewe?
Sasa umejuaje kama yule hajawahi kufanya baba?
Yule hajawahi kabisa.
Ah, Buda, nataka nikwambie kitu kimoja. Siku hizi wanawake wote, unaweza kumkuta mwanamke kajichubua, vidole humu vina sugu, sugu kakomaa, sugu ndio nasema labda anapiga push up, yani push up kwa vidole. Nikwambie kitu kimoja, mwanamke sasa hivi yoyote utakayemgusa nakwambia hivi, hajafanya. Mi bikra, ndio maneno yao wanawake. Mchunguze kwanza. Mchukue yule Halima, mlete geto kwako, mchunguze kweli huyu bikra. Bikra utamjua tu. Lakini unakurupuka hivyo, baba, utakuja kuoa, uko kwenye honeymoon, unakutana ha. Hapo ndo nitakapoikumbuka mimi. Wewe, he. Niulize mimi kilichonikuta.
Ni bwana.
Hapo cha kufanya ni Halima wewe mchukue, mkague. Si umesema kwa kuna dini? Haina shida. Mkague sasa, kumbe huyu mwanamke kweli amesimama, yuko vizuri. Na afu ananiambia mpole, wapole. He. Niulize mimi kilichonikuta, mimi nishakutana na demu mpole mstaarabu. Nimeingia naye mpaka gesti. Kilichonikuta kwa gesti, nimekimbia na chupi mkononi mimi.
Du.
Baba, chupi nimeshika hivi mbio.
Ni bwana.
Watu wazuri wanawake.
Anakupiga show yani, anakupiga show ile ya kibabe kabisa. Mpaka unasema huyu dada huyu si mpole jamani. Mpole nikiongea naye sauti inatokea masikioni. We, sasa jikanyage uone. Kwa makini mwanangu.
Kwa hiyo mimi nifanyeje sasa?
Kwa sababu usije ukaoa mwanangu kanyanga, wewe rafiki yangu, mimi siwezi kubali wewe unaoa kanyanga. Oa mwanamke amenyooka.
Basi mimi nitamtafuta Halima.
Hapo sasa tutaenda sawa mimi na wewe.
Dada, yaani leo nimekutafuta mwenzio na shida. Yaani hata sielewi, yaani nimeibiwa simu yangu, ndio maana nimekutafuta wewe, wewe ndio unawajua vijana wote wa mtaa huu, nakuomba unisaidie. Yaani hapa hata sielewi, kwenye simu yangu ndio kila kitu changu. Mwezi ujao nitakiwa niondoke. Sasa simu yangu nishachukuliwa tayari, naomba unisaidie dada yangu. Yaani wewe ni kama dada yangu, hata kama tujazaliwa tumbo moja, naomba unisaidie. Sina kimbilio lingine.
Kwa hiyo simu umeibiwa wapi?
Ni hapo kona hapo niliwakuta kaka wawili. Mimi siwajui wale.
Ni simu aina gani?
Ni Infinix.
Unaweza ukanieleza hao vijana wakoje wakoje, ulifanikiwa kuwaona vizuri?
Kwa sura nawajua, ila kwa majina siwajui. Ndio maana nikakutafuta wewe. Wewe vijana wote unawajua hapa mtaani.
Sawa, vijana wote nawajua. Kwa muonekano hao vijana wakoje yani?
Yaani mmoja ni mrefu hivi, mwingine mfupi mfupi, alafu kama vile wana rastarasta.
Da,
Nakuomba dada, nipo chini ya miguu yako, naomba unisaidie.
sikia nikwambie, haya matukio yako sana hapa mtaani. Ila kwa vile umeleta kwangu mimi, usiwaze nitalimaliza.
Alhamdulillah, nakuomba, nipo chini ya miguu yako, nakuomba.
Yaani wala hata usijali. Kuwa free. Wewe unachotakiwa kufanya sasa hivi, nenda ka renew line, tafuta kiswaswadu, eka line yako, tumia. Mimi hapa nitalishughulikia hilo swala. Na naanza leo hii kushughulikia hilo swala.
Kweli dada?
Nitakupigia. Wewe cha msingi renew tu line, nitakupigia.
Sawa, nimekuelewa.
Basi poa. Wewe fanya nilivyokuelekeza alafu simu itafuata.
Sawa, kwa heri.
Poa poa. Dogo, ndio umeniletea mzigo wangu?
Ni mzigo sijaleta, ila kutokana na mazingira huyu ndo jamaa yule nilikwambia amekula, amesonga ugali huyu.
Mzigo mnasongeaje ugali?
Kweli dada, mshikaji huyu alikuja maskani vizuri kweli. Alipokuja maskani akatukuta si hatupo. Alipokutukuta si hatupo, akaacha mzigo wake pale. Sasa ile mimi narudi zangu pale hivi na njaa ubao, unajua ubao. Ubao unanipiga, nimekuja pale nimekute kuna kiunga, si unajua kiunga nikakiangalia nikaenda kweli, nikaenda zangu dukani nikachukua robo, nikaongezea pale ka robo tatu. Na nikasonga ugali kweli, jamaa akaja tukawa tunakula. Na ugali kweli ulikuwa umechangamka kweli, yani ugali ulikuwa na vibe kweli.
Hata mimi nilikukutia kweli, una vibe kweli ugali.
Mpaka nikamuulizaje dogo, kwani Dula huu unga mahindi mapya au eh? Jana sasa juzi kati hapo huyu ndo anakuja kuniambia eti ule mzigo ulikuwa ni wa kwako, ulikuwa ni madawa ya kulevya. Kwa dadangu tusamee, kama labda Una kazi za kuosha vyombo.
Au kuzibua vyoo sisi tunazibua.
Yaani hata kama unataka zako kwa kule nyuma kule tunazichukua tunazipeleka tunazichimia shimo kubwa.
Hivi nyie mnafikiri kuhusu hilo mnaweza mkalipa ile deni? Hizo kazi za kuzibia vyoo, sijui kuosha vyombo, sijui kudeki, inafikia thamani ya ile deni?
Ni kweli dada, najua kabisa haifiki, lakini ni mistake.
Mnaweza kuniletea ugali na mimi nikala?
Ugali ulikuwa na vibe kweli, ulisha mapema.
Vaibu jingi.
Ulisha mapema. Kwa kama kuna kazi nyingine dada yangu tuangalizie.
Sasa sikieni niwaambie,
Ndio.
kuna dili liko hapa, na ile dili mnatakiwa mlifanye kwa umakini. Ishu inayohitajika hapa, nahitaji mtoto mdogo
Mtoto
mwenye chini ya umri wa miaka 7, 8 mpaka 9, tena wa kike.
mdogo.
Kwa mama nani pale mama Aisha pale anakuza miogo kuna mtoto pale.
Yeye kuna kitoto pale, kitoto fulani, hata yule dada yako.
Oya oya oya, sitaki majadiliano hapa, mkajadiliane huko.
Sawa.
Mnajua hapa ni kitaa, hamjasikia sehemu simu imeibiwa?
Ah, mimi sijui. Wewe unajua? Mimi sijui. Halima, mambo.
Poa.
Halima, kwanza nataka utambue ni jinsi gani nilivyokuelezea na kupenda. Yaani ni jinsi gani ninavyokupenda kweli ujue. Na ni unataka uelewe kwa mimi ni mwanaume wa aina gani kwako, yaani mwanaume ambaye ninakujali sana ujue. Yaani unajua hapa kwanza nilipotoka kwanza huko sasa hivi nimetoka Kariakoo na mguu.
Kariakoo kule mjini?
Kule kule mjini kule Kariakoo ndani ndani.
Mimi mwenzako sijawahi hata kufika.
Kuhusu hilo sijali, yani mimi nitakupeleka, yani kikubwa tu wewe na mimi Halima. Mimi nitakupeleka, yani Kariakoo.
Kweli?
Kariakoo nakupeleka, Kariakoo. Mimi nakupeleka Kariakoo. Kariakoo mimi nakupeleka. Sasa kwanza na surprise yako, yani nimekununulia bonge la tambo. Nataka mtoto sasa hivi ukikaa ni una peruzi peruzi unamwangalia si nani, siku kuna vikatuni katuni fulani hivi zile vinachamba chamba kwa mtandao sasa. Yaani nataka mtoto kwanza nataka nikubadilishe ujue. Hiyo sio bodi yako. Unajua? Kwa hiyo sasa twende yani najua wanaume bwana tunapambana mjini. Unaona? Na simu ilivyo mama. Yaani ya kwako yenyewe kabisa yani. Jamani.
Asante jamani. Sasa na picha ya mdada.
Si wa China bwana watengeneza simu si unajua. Huyo hapo alikuwa anaitwa nani unajua? Anaitwa Xingla. Xingla huyo ni Infinix ndio simu zao kampuni yao.
Ah. Asante jamani.
Jamani, wewe utaniua wewe.
Kuna dada yule wa serikalini yule anafanya kazi za serikali, kaibiwa simu
Simu ina gani dadangu?
na ni noma,
Kwa dada yetu hata ukituangalia sisi kabisa sisi hatuna itikadi za wizi ujue.
Sisi hatuibi.
Sisi hatuibi, hatukabi wala ni kazi zetu madisi fresh.
Si madili basi.
yaani ikijulikana alioiba ni noma. Kwa hiyo kama kuna mtu alioiba au mnamjua alioiba, yaani bora mapema, yaani simu ikarudi mapema,
Sawa, sisi hatuiba.
Sisi sio wezi dada.
Wala si hatuibi.
Sisi ni masuala ya maadili bakari.
Sio tunatujua mtaani.
Hatujui mtaani. Ndio maana hata ule unga ulipokuja ule ugali tulikula vizuri.
Eh.
mnaweza mkapotea mkafanya kazi niliyoagiza.
Sawa.